Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameamua kuintroduce video director mpya ambaye atakuwa anasimamia kazi zake nje ya yule ambaye alikuwa akisimamia kazi za WCB, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza ameamua kabisa kuanza na nyimbo ambayo ni nje ya uwepo wa WCB, lakini pia ni nje ya uwepo wa production manager, nje ya yule ambaye amekuwa akifanya kazi za WCB. Of course ninao story kamili ambayo nakusogezea moja kwa moja hapa ndani ya HB TV, lakini ikiwa ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HB TV, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Na Bili HAS BILLION nitahakikisha kwamba hii story unaipata mbashara kwa kutumia chombo ambacho unakitumia. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili na tunaanza namna hii hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameachia video ambayo ameshirikishwa na Eddy Kenzo, lakini Harmonize anaonekana kuitawala video nzima ambayo inaenda kwa jina la Inabana, lakini ni video ambayo inamilikiwa na Eddy Kenzo featuring Harmonize, Inabana ikiwa ndo video song names. Hivyo ndivyo ambavyo imeanza, lakini cha kushangaza ni kwamba Harmonize akiwa ndo mtu pekee ambaye ametawala hiyo video, anaonekana kuwa mtu pekee pia ambaye amefanya mpaka production ya hiyo video kwa namna moja ama nyingine. Harmonize ameamua kumintroduce Hanscana kama video director ambaye atakuwa anatengeneza kazi zake ambazo zinakuja kutokana na mfululizo wa video kadhaa ambazo zimetengenezwa na Harmonize tokea skendo ya kujiengua tokea WCB ilipokuwa imeanza. Achilia mbali yale ambayo yalikuwa anasemwa kipindi cha nyuma kwamba Harmonize atajitoa WCB, Harmonize atakuwa sio mwanafamilia WCB kama sehemu ya wanafamilia wengine. Nikimzungumzia mwanafamilia kama sehemu ya watu ambao wanamilikiwa ama wako undersigned ya Wasafi. Harmonize atabaki kama mwanafamilia kawaida tu kama wengine ambavyo wako mashabiki na watu wengine, yani hatahusika na chochote ambacho itakuwa kinafanyika ndani ya Wasafi kama party ya Wasafi. So Harmonize tokea kipindi ambacho scandal zilianza alikuwa akitengeneza nyimbo na zilikuwa zinaonekana zikiwa directed na Kenny ambaye ni director mkubwa zaidi wa Zoom Production ambayo inamilikiwa na Chibu Dangote, kwa mjibu wa namna ambavyo bio ya Diamond Platnumz ilivyoandikwa ambayo inasomeka kwa namna ifuatayo. Dangote ndiye ambaye ni founder wa Zoom Production. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika kwenye bio yake ya ukurasa mama zaidi wa Instagram, na ni moja kati ya vigezo vikubwa zaidi ambavyo vinamfanya aonekane kuwa mmiliki wa Zoom Production. So video zote ambazo Harmonize alizitengeneza tokea kipindi cha scandal za kujitoa ndani ya WCB zilikuwa zikimuonesha Kenny kama videographer mkubwa zaidi, lakini pia kama mtengenezaji wa nyimbo zake zote. Lakini kuanzia kipindi ambapo Sallam SK alitangaza rasmi ya kwamba Harmonize sio sehemu ya Wasafi, japo mkataba bado umemshikilia kama memba na moja kati ya wasanii ambao wako WCB. So kuanzia kipindi kile ambapo Sallam SK alipoanza kuongea hivyo, Harmonize ameonekana sasa nyimbo zake zote ambazo zimekuwa zikitoka hamtumii tena Kenny kama director wa nyimbo ambazo atakuwa anazitengeneza. Tukianza na My Boo Remix ambayo ameitengeneza hivi karibuni, ambayo ilikuwa inamshirikisha yeye Harmonize akiwa sio mmiliki wa hiyo nyimbo, mmiliki akiwa ni Q Chief, so ni Q Chief featuring Harmonize. My Boo Remix ameonekana kuwa Hanscana ndiye ambaye alitengeneza ile video. Lakini pia nyimbo nyingine ambayo inamilikiwa na Q Chief ambaye yuko chini ya usimamizi wa Harmonize vile vile kwenye The Return of Q Chira ama Q Chief, anaonekana Harmonize akimtumia zaidi Hanscana kama video director wa ile nyimbo. Na kikubwa zaidi ambacho kinaendelea kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii zaidi kama sehemu ya tetesi ni kwamba Hanscana amechukuliwa rasmi kama moja kati ya videographer wa Harmonize ambaye atakuwa anahusika katika uandaaji wa video zote ambazo Harmonize atakuwa anazitengeneza. Na katika kulithibitisha hilo, Harmonize ameamua kuanza na Hanscana kwenye video ya Eddy Kenzo featuring Harmonize mwenyewe ambayo inaenda kwa jina la Inabana, ambayo kwa siku kadhaa ambazo zilipita hakuna ambaye aligundua hili kwa sababu ilikuwa imetoka kama sehemu ya audio na leo imeachiwa kama sehemu ya video, Hanscana akiwa ndiye director wa hiyo video. Bana, hata hivyo kulikuwa kuna exclusive interview ambayo HBTV tulikusogezea usiku wa kuamkia siku ya leo, ikiwa ni usiku wa tarehe 27 kuamkia usiku wa tarehe siku ya 28 ya mwezi wa 8 2019, ambayo nilikuwa na kuonesha kwa uhalisia kwamba tayari Harmonize amejiengua kule na hatoweza kumtumia tena Hanscana kama moja kati ya madirector, labda aamue kumtumia kwa ajili tu ya masuala ya kibiashara kama director ambaye anaweza akatumika kwa ajili ya kudirect kazi zake, lakini pia sio kama msimamizi mkuu zaidi. Na kama hujapata airtime ya kuweza kuiangalia hiyo video, nitaachia linki kwenye description ya hii video, unaweza kuangalia pale na ukaiclick, pia itakupeleka moja kwa moja kwenye video ambayo tayari tumeshaitengeneza ambayo inamuonesha nani mmiliki wa Zoom Production. Harmonize straight moja kwa moja, Hanscana atakuwa ndiye atakayekuwa anaongoza video zake zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Bana, swali ni kwamba je, unahisi Hanscana na Harmonize na Kenny na Diamond Platnumz ni nani ambaye atakuwa ni video director mkali zaidi baina yao? Hapa nadhani ushindani utaanza muda sio mrefu, na kama ufahamu tu, natamani ni kuinform ya kwamba Hanscana ndo baba yao kwenye game la mziki nchini Tanzania kama video director mkubwa zaidi ambaye anatambulika. Labda inaweza ikakuwa ngumu kufahamu hilo, lakini bila kuweka ushabiki mbele, naomba ni kuinform ni kwa namna gani ambavyo Kenny ni mdogo kwa upande wa Hanscana, lakini kwa upande wa nani ambaye ni mkubwa zaidi kwenye masuala ya production. Cha kwanza kabisa, Hanscana ni gwiji kwenye mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania tokea kipindi ambapo alikuwa anashuti na simu mpaka kufikia kipindi cha leo ambapo anashuti video kubwa zaidi, na karibia kila video ambayo amekuwa akishuti inaonekana kuwa kubwa zaidi. So Hanscana anachukua kigezo cha kuwa gwiji wa maproducer wa video na watu ambao wanatengeneza video kali zaidi, lakini pia moja kati ya maproducer ambao wana experience ambayo ni kubwa mno kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani ukifahamu ni kwamba Hanscana ndiye ambaye ni sosi kubwa zaidi ya uwepo wa Director Ken. Kama ufahamu hilo, hebu nikujuze tu na lenyewe uweze kulifahamu ya kwamba Hanscana ndiye producer ambaye amefanya mpaka kufikia hatua ya sisi kuanza kumfahamu Director Kenny. Yani Kenny amepitia kwenye mikono ya Hanscana. So amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamelelewa na Hanscana, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamefundishwa na Hanscana, amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia kwenye kazi zote ambazo amekuwa akizifanya Hanscana amekuwa akihusika zaidi kwa namna moja ama nyingine. Hata kazi ambazo alianza nazo zilikuwa zinatolewa na Hanscana, yeye akiwa ni mtu ambaye alikuwa anasaidia zaidi kazi za Hanscana. So ni moja kati ya watu ambao wanaweza ningesema ni wadogo zaidi kwa upande wa Hanscana kwenye swala la ubaba kwenye upande wa production, video production kwa wakati kama huu. Hivi ndivyo ambavyo naweza nikakuelekeza kuhusiana na namna ambavyo Hanscana ni mkubwa kwa upande wa Kenny. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Director Kenny naye kwa namna moja ama nyingine ni moja kati ya madirector ambao ni wazuri zaidi kwenye industry ya Bongo. Ulishawahi kusikia kitu kimoja ambacho kilifanyika nyakati zilizopita ambapo alikuwa anaulizwa Hanscana, vipi, ni director gani ambaye wewe binafsi unamkubali zaidi nchini Tanzania? Akasema mimi ndo director mkubwa zaidi ambaye najikubali kwenye kazi ambazo nazifanya, lakini unapokuja kwenye swala la production kuna director mmoja tu ambaye hapa Bongo mimi personally Ninakubali kazi zake, naye anajulikana kwa jina la DIRECTOR Kenny. DIRECTOR Kenny ni video director ambaye sasa hivi anasimamia Wasafi, lakini ni video director ambaye nimemtoa kwenye mikono yangu na ni video director ambaye pia nina appreciate kazi ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia ni video director ambaye kazi ambazo amekuwa akizifanya zinaheshimika zaidi na mimi kwa namna moja ama nyingine. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wa DIRECTOR Kenny alizungumza, na ndivyo ambavyo kwa upande wa DIRECTOR Kenny pia amekuwa akiappreciate zaidi kile ambacho kimekuwa kikifanyika, na ndivyo ambavyo pia kwa upande wa DIRECTOR Kenny ataendelea kuwekwa nafasi ya juu zaidi kama moja kati ya madirector ambao wana ujuzi mkubwa zaidi. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo ushindani utaanza kuwa mkubwa kati ya Chief Dangote pamoja na HARMONIZE, wakati HARMONIZE akiwa anamtumia Hanscana kama video director wake mkubwa, na upande wa pia Kenny akiwa ndiye ambaye atasimamia kazi za Chief Dangote kwa namna moja ama nyingine. Mapambano bado ni makali na ataendelea kuwa makali zaidi kadri siku ambavyo zitakuwa zinazidi kuendelea. Sasa bwana, mimi nitaendelea kusogezea stori zote kamili kwa namna ambavyo nitakuwa nimezipata. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha tu umetune in hapa ndani ya HBTV, umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usiweze kupitwa na update yoyote ile ambayo itakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Mimi naomba nikuache ili tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.